Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika dawati letu la habari ni pigo kubwa kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani mtazamaji, ripoti za hivi punde zimeweza kuibuka kuhusiana na jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine umeweza kumwomba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kurejesha mamilioni ya pesa alizoweza kuzitumia kwa ajili ya kusimamia maandamano yaliyokuwa yakiongozwa na kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mapema leo hii kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na kenyans.co.ke zimeweza kumzungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutakiwa kurejesha shilingi milioni 4 alizoweza kuzitumia kwa ajili ya kusimamia katika maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hawajaweza kulinyamazia kimya. Hivyo basi, hivi sasa hizi ndizo baadhi ya habari ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari nchini Kenya. Na mtazamaji, huku Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuanzia aweza kusherehekea kuzaliwa kwake katika mwezi ulioweza kupita, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kuendelea kusalia kimya. Hivyo basi, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wanaendelea kusubiri endapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ataweza kuzungumzia kile ambacho Kenya Kwanza wameweza kumwomba aweze kutimiza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Je, ni kweli Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye aliyekuwa akifadhili maandamano ya kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja? Hivyo basi ni sahihi aweze kulipa kiasi cha pesa ambacho uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kumwomba aweze kulipa?